Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako na tukiendelea na halka ama masala ya haidh, leo insha Allah tutawasikiza wanavyuoni wetu namna walivyotofautiana katika mambo ambayo kwamba amekatazwa yule mwanamke ambaye kwamba aliyoko katika ada. Mambo gani amekatazwa? Unapokuwa katika ada yako kuna mambo umekatazwa kuyafanya. Kwa hivyo ni mambo gani hayo, na wanavyuoni wamekhtalifiana vipi katika mambo kama hayo? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Jambo la kwanza ambalo kwamba mwanamke anapokuwa katika ada yake, jambo la kwanza ni swala na swaumu. Haruhusiwi kufunga na wala haruhusiwi kuswali. Na dalili ni ile hadithi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema nisau naqisatu aqli wa dini, masahaba wakamuuliza na ni upi huo upungufu wa dini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, alaisa tatruku salatu wasiyam, kuonesha kwamba upungufu wa dini yake ni kwamba yawacha swaumu na yawacha kuswali ule wakati wa hedhi. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba mwanamke anapokuwa wakati wa ada yake haruhusiwi kuswali wala kufunga. Na dalili nyingine ni hadithi ya Nana Aisha ambayo iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari. Nana Aisha asema, kunna nu'maru biqada'i siyam wala nu'mar biqada'i salat. Nana Aisha asema ilipokuwa tukiwa wakati wa ada yetu tulikuwa tukiamrishwa kwamba tulipe swaumu, hatufungi lakini tutalipa ile swaumu. Wala nu'maru biqada'i salati, wala hatuamrishwi kulipa swala. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha mwanamke anapokuwa kwenye ada yake hafai kufunga wala hafai kuswali. Hizi ndio dalili na wanavyuoni wote wamekubaliana katika masala kama haya ya swala na swaumu, kwamba mwanamke anapokuwa kwenye ada yake hafai kuswali wala hafai kufunga. Ama kufunga lazima azilipe, swala hana kulipa. Twende kwenye masala ya pili. Masala ya pili, je, mwanamke anapokuwa katika ada yake na yuko haji, je, yuafaa kutufu ama hakuna kutufu mpaka amalize ile ada yake? Rai ziliyoko ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha ambao ni maarufu, kila mtu yajua, utakaomuuliza yoyote rai hiyo kila mtu yaijua, na ndio rai iliyoenea na ndiyo shida ama matatizo ya sisi Jamiiyatul Islamia, community yetu ya Kiislamu. Hiyo ndiyo shida iliyoko. Mtu anafundishwa rai moja kama ambaye kwamba rai ile ndiyo sheria ya dini, na ile hali ni maneno ya wanavyuoni wetu ambao kwamba tunawategemea. Rai ya kwanza ni rai ambayo ni ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema la, tawafu ni kama swala, lazima uwe na utwahara, bila tahara hufai kutufu Alkaaba. Wanaosema hivyo nani? Ni Jamhurul Fuqaha, yani idadi kubwa ya wanavyuoni wanasema utwahara ni lazima katika tawafu. Dalili yao ni nini? Dalili yao ni hadithi rawahu Nisai an Ibni Abbas anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema at-tawafu bilbaiti as-salat ghaira anna Allaha abaha al-mantiqa fihi faman nataqa fala yantiqu illa bikhair.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba at-tawafu bilbaiti as-salat, yani kutufu al-Kaaba as-salat ni kama swala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abaha almantiqa fihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu amehalalisha kuzungumza katika tawafu. Faman nataqa fala yantiqu illa bikhairi, anayeongea akiwa yatufu basi asiongee isipokuwa ni mambo ya kheri. Lakini ukiangalia hapa hakuna mahali ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni lazima utwahara katika tawafu. Aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa asema at-tawafu bilbaiti as-salat, kutufu bilbaiti al-Kaaba as-salatu ni kama swala. Yani Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam amaanisha ni kama swala, yani kwa manazili swalat ama thawabu zitakuwa ni kama thawabu za swala, lakini hakuna uwazi kwamba lazima uwe ni tahara. Yani Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakueleza kiuwazi kwamba at-tawafu bilbaiti swalati, yani lazima uwe na tahara. La, amefananisha tawafu ni kama swala. Kwa hivyo hii ni dalili yao ya Jamhuri Fuqaha, wasema hii ndiyo dalili yetu kwamba tawafu bilbaiti as-salat. Kwa hivyo maadamu ni swala, Mtume ameifananisha tawafu kama swala, kwa hivyo swala lazima uwe na tahara na tawafu basi lazima pia uwe na tahara. Hii ni dalili ya Jamhurul Fuqaha. Na dalili yao nyingine ni ile hadithi ya Nana Aisha alipokuwa yuko haji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha akawa na huzuni. Mtume akamuuliza, mbona uko na huzuni? Je, umepatwa na damu? Nana Aisha akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam, hili jambo Mwenyezi Mungu amelifaradhisha kwa banati Adam, mabanati wa Nabii Allahi Adam. Iqdhi ma yaqdhi alhajj, akamwambia fanya yote wanaofanya, yani mambo yote manasiki alhaji yafanye yote, ghaira an la tatufi bilbaiti, isipokuwa usitufu alkaaba. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wasema, waona hii ni dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nana Aisha, ghaira an la tatufi bilbaiti, kwamba usitufu alkaaba. Hii ndio rai na hizi ndio dalili za jamhurul fuqaha wanaosema kwamba kutufu ni lazima uwe na tahara. Rai ya pili ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa ana kauli mbili. Kauli ya kwanza yasema kwamba mwanamke anafaa kutufu wa alaiha damu, na atatoa damu. Kwa hivyo Abu Hanifa kauli ya kwanza asema kwamba atawafu bilbeiti, ataharatu fi tawafi bilbeiti sunna wa laysat fardh. Asema Abu Hanifa kwamba utwahara katika tawafu, kutufu kwa mwanamke ni sunna, hata kwa mwanamume ni sunna. Utwahara ni sunna wakati wa kutufu, sio lazima. Kwa hivyo yamaanisha kwamba hata kama huko twahara unaweza ukatufu Alkaaba. Nani aliyosema maneno haya? Ni Abu Hanifa, asema moja katika kauli yake kwamba utwahara, asema kwamba utwahara 99% ya wanavyuoni, 99% ya wanavyuoni wasema kwamba waswihi kutufu sa'i sa'i Safa wal Marwa waweza ukafanya bila ya twahara. 99% ya wanavyuoni wanasema kwamba asayu Safa wal Marwa yaswihi bila ya twahara. Kwa hivyo ikiwa huku yaswihi bila tahara sa'i Safa wal Marwa, kwa nini tawafu ambao ni Kaaba isiswihi bila tahara? Haya ni maneno ya Abu Hanifa. Kauli ya pili ya Abu Hanifa asema kwamba At-tahara, nani alosema kwamba kutufu ni lazima tahara? Kauli ya kwanza ya Abu Hanifa tumesema taharatu, utahara katika Al-Kaaba ni sunna, siyo faradhi. Hiyo ni katika upande wa kauli ya kwanza. Kauli ya pili, Abu Hanifa yasema kwamba nani alosema kwamba utahara ni lazima katika kutufu? Kwa hivyo asema mwanamke ama mtu yoyote wakati anapotaka kutufu sio lazima awe tohara, yaweza kutufu hivi hivi. Kauli ya kwanza asema kwamba si lazima, lakini si faradhi, lakini ni wajibu. Abu Hanifa kauli ya kwanza anasema kwamba utwahara sio faridha, lakini ni wajibu. Kwa Abu Hanifa kuna tofauti maana ya faradhi na maana ya wajibu. Faradhi ni jambo usipolifanya huna haji, lakini jambo ambalo kwamba ni wajibu usipolifanya utachinja, utamwaga damu. Kwa hivyo kauli ya kwanza ya Abu Hanifa yasema kwamba tawafu ni sunna, sio lazima. Kwa hivyo ni wajibu, lakini sio faradhi. Tahara katika kutufu ni wajibu, sio faradhi. Kwa hivyo wajibu katika haji, ikiwa hukulifanya lile jambo, wewe utachinja, lakini kama ni faradhi ni lazima utimize, usipotimiza huna haji. Kwa hivyo utwahara, kauli ya kwanza, utwahara katika kutufu Al-Kaaba, Abu Hanifa yasema kwamba ni wajib, sio lazima. Kwa hivyo maana ya wajibu, usipolifanya lile jambo lazima uchinje. Kwa hivyo anamaanisha Abu Hanifa, utakapotufu Al-Kaaba na ukawa huko tahara, yani bado katika ada yako ya damu, utatufu kama kawaida, hakuna neno, lakini ukimaliza utachinja. Kauli ya pili asema kwamba haina haja hata kuchinja. Nani alosema kwamba utahara katika kutufu ni lazima? Kwa hivyo hakuna cha lazima uwe tahara ama usiwe tahara, hakuna wasiwasi wowote. Kwa hivyo Abu Hanifa yuko na kauli mbili. Kauli ya kwanza ni lazima ukiwa utatufu na hali ya kuwa uko kwenye ada yako, ni lazima umwage damu. Kauli ya pili asema haina haja hata kumwaga damu. Kwa hivyo utaangalia wewe utafuata rai gani. Tumeona rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wamesema kwamba ni lazima uwe tahara. Kutufu ni kama swala, swala yataka tahara na kutufu lazima uwe na tahara. Rai ya Abu Hanifa yasema la, kauli ya kwanza asema ni wajib wala sio lazima. Kwa hivyo wajibu utachinja, utatufu kama kawaida, na wewe uko na ada yako, mwisho utachinja. Kauli ya pili ya Abu Hanifa haina haja hata ya kuchinja, tufu kama unavyotaka. Haya, vipi hadithi ya Nana Aisha? Hii hadithi ya Nana Aisha anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alomwambia Nana Aisha, iqdi ma yaqdi alhaji ghaira an la tatufi bilbaiti. Mtume alimwambia Nana Aisha kwamba fanya yote wanaofanya ibada za haji isipokuwa usitufu Alkaaba. Abu Hanifa, baadhi ya wanavyuoni wa Abu Hanifa wajibu wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si makatazo haya. Mtume alikuwa yuachelea Nana Aisha ile damu isije kamwagika kwenye Masjid al-Haram, lakini lau utavaa padi yako vizuri, basi hakuna wasiwasi wowote kutufu. Wanaosema maneno hayo nani? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa. Na ama ile hadithi ya salatu at-tawafu bilbaiti as-salati, Ibn Hazmi Dhahiri amejibu akasema la, hapa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna utahara wowote aloutaja hapa aloulazimisha. Kwa hivyo at-tawafu bilbaiti as-salati ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuaeleza kwamba utawafu kutufu ni thawabu zake ama fadhila zake ni kama fadhila za swala. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo kwamba ni lazima utohara. Hizi ni rai za wanavyuoni wetu, na ile rai ambayo kwamba waona moyo wako hakuridhika nayo, mwachie mwenyewe, haina haja umkosoe, haina haja umtie ila mwanachuoni. Yeye hakukulazimisha kufuata rai yake. Yeye ametoa ijtihadi zake kwako wewe na kwa Muislamu mwingine. Hizi ni jitihadi zangu, angalieni, mkiona ziko sawa fuateni, ikiwa ziko sawa niachieni mwenyewe. Kwa hivyo wanavyuoni wote walipotoa hizi jitihadi zao hawakulazimisha mtu. Kwa hivyo na wewe ukiona kwamba rai ambayo kwamba haikuridhika na mimi, watana nayo, na wala usimkosoe mwenzako ambaye kwamba amefuata. Kila mtu ana haki ya kufuata rai anayoitaka yeye na alokinai nayo yeye. Tuingie katika masala ya pili, masala ya tatu, afwan, masala ya tatu. Je, waweza kuingia msikitini mwanamke anapokuwa kwenye ada yake? Je, yaruhusiwa kuingia msikitini? Jamhurul fuqaha wao wasema la, ni haramu mwanamke akiwa kwenye ada yake kuingia msikitini. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta taghtasilu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi, hata taalamu ma taquluna, mpaka mujue munaoyasema. Wala junuban illa abiri sabil, wala mwenye janaba illa abiri sabil, ila mpita njia, kwa moja katika tafsiri. Wala junuban wala illa abiri sabil wala junuban, wala mwenye janaba hata taghtasilu, mpaka awe ni mwenye kuoga. Kwa hivyo hizi ni moja katika dalili ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Jamhurul Fuqaha wameitukua dalili kama hiyo, ndio wakasema mwanamke hafai kabisa kuwa kuingia katika msikiti akiwa kwenye ada yake. Na ndiyo tukamkuta na huyu Imam Shafi, afwan, Hanafia na Malikia, wao wamesema hata abiri sabili pia hawaruhusu, wala junuban illa abiri sabil. Mwenyezi Mungu asema, wao wasema la, hata abiri sabili haruhusiwi. Wanaosema hivyo nani? Chuo cha Imam Malik na chuo cha Imamu Abu Hanifa, wao wasema hata abiri sabili asipite kabisa, hata msikitini haruhusiwi. Shafiia na Hanabila wanaviona kutoka chuo cha Imam Shafi na kutoka chuo cha Imam Ahmad bin Hanbal wasema la mumkin abiri sabili, hakuna neno maadamu yuaingia, akiwa ataingia msikitini, akiwa kama ni Masjid al-Haram, akiwa ataingia msikitini kumwangalia mume wake, kumtafuta mume wake, hakuna neno. Ikiwa ataingia atoke na mlango mwingine ama kuchukua kitu tu, hakuna neno. Muhimu asikae ndani ya Masjid al-Haram hawa ama msikiti wowote asikae, lakini kama ni kupita ama kutoa kitu hakuna neno. Kwa hivyo hizo ndio rai za wanavyuoni. Tumeona rai ya kwanza, wao wanasema kwamba mwenye kupita pia haruhusiwi, na hawasema yaweza mumkin kupita kwenda kuchukua kitu, ambaye ni Shafiia na Hanabila wasema hakuna neno, huyo aweza kupita. Rai nyingine ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri, wao wasema kwamba mwanamke awe na janaba ama awe na hedhi ama mwanamume awe na janaba, hakuna jambo lolote la kumzuia yeye kwamba asiingie msikitini. Aingie msikitini vile anavyotaka, uwe kwenye ada yako ama mtu awe na janaba, hakuna neno kuingia msikitini. Nani anasema maneno hayo? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Wao wasema utwahara haumzuii, yani mtu asokuwa twahara haimzuii kwamba asiingie katika msikitini. Ama hii aya munaoitaja, awaambia Jamhurul Fuqaha, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta taghtasilu. Asema iko wapi msikiti hapa? Mwenyezi Mungu hajataja msikiti kwenye hii aya.
Hakuna msikiti uliotajwa hapa. Kwa hivyo anavyosema yeye, na hii ni huja moja katika huja zake, kwamba mwanamke ambaye kwamba yuko kwenye ada yake yuafaa kuingia msikitini bila wasiwasi wowote, na mwenye janaba pia asema yuafaa kuingia msikitini. Anasema maneno hayo nani? Ni wanavyuoni kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Tukiingie katika masala ya mwisho, je, mwanamke anapokuwa katika ada yake yuafaa kushika mswahafu? Rai iliyoenea ambao kila utakayemuuliza utamsikia atakwambia haifai kushika mswahafu, na hiyo ndio rai ya Jamhurul Fuqaha. Wao wasema hakuna kabisa asishike mswahafu wala asiuguse mswahafu wala asiubebe. Wengine wasema kwamba akitaka kuubeba ni atukue vishikilio, vitu vya kushikilia ndio aushikilie ule mswahafu, lakini kuushika hivi direct la. Na dalili yao ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yamassu alquran illa tahir, asiguse Qurani isipokuwa alotahara. Na dalili yao nyingine Jamhurul Fuqaha, innahu la Qur'anun karim, ambayo ni sura aya iliyoko katika Suratul Waqi'a, innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Hizi ndio dalili zao ambazo kwamba Jamhurul Fuqaha wao wanasema kwamba hafai kugusa mswahafu isipokuwa yule aliyotahara. Hii ndio rai ya kwanza. Tuangalie nayo rai ya pili ambayo ni katika chuo cha Adh-Dhahiri. Rai ya kwanza ni ya Jamhurul Fuqaha na rai ya pili hii tunayoitaja ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Chuo cha Adh-Dhahiri wao wasema kwamba kushika mswahafu alo na janaba, alotokwa na damu ya nifas, ambaye hako tahara, ambaye alopatwa na damu ya ada, wote hao wafaa kushika mswahafu. Hakuna kitu ambacho kwamba kitawazuia kwamba wasishike mswahafu. Yaani kushika mswahafu sio lazima uwe tahara. Anaosema maneno hayo nani? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Adh-Dhahiri, wanasema kwamba mswahafu unaweza kushika bila ya tahara. Sasa tusikize dalili zao. Dalili yao ya kwanza ni ile aya iliyoko kwenye Suratul Waqi'a, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Jambo la kwanza wao wasema hii aya hadha khabar wa laysa amrun, asema kwamba hii ni habari, hii aya Mwenyezi Mungu atupa habari, lakini wala sio maamrisho. La, sio kwamba Mwenyezi Mungu anatuamrisha hapa kwenye aya, la, hii ni habari Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi. Kitu cha kwanza. Dalili ya pili wasema kwamba innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Asema Ibn Hazmi kwamba kaida ya lugha ya Kiarabu, dhamiri siku zote huregea ila aqrabil madhkur, kwa lile ambalo kwamba lilotajwa karibu, lilo karibu zaidi, na lilo karibu zaidi ni fi kitabi maknun, sio innahu la Qur'anun karim. Kwa hivyo fi kitabi maknuni la yamassuhu illa almutahharun, lakini sio Qur'anul karim. Dalili nyingine asema kwamba Said ibn Jubair, na Said ibn Jubair ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa wakati wao na ni katika tabi'in. Said ibn Jubair katika tafsiri yake asema la yamassuhu illa almutahharun, hawaugusi isipokuwa ni wale ambao kwamba waloko tahara. Asema innahum almalaika fi samai, hao ni malaika walioko mbinguni. Hao mutahharun ni malaika walioko mbinguni, ndio hawagusi hicho kitabu isipokuwa ni malaika walotahara, nao ni malaika walioko mbinguni. Hii tafsiri ya Said ibn Jubair.
Naye Salmanul Farisi, moja katika wasahaba watukufu na masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye asema kwamba huu ni utajo ulioko mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la yamasuhu illa almutahharun, hawa ni malaika wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kitabu maknuni kiko kwenye lauhin mahfudhi huko. Kwa hivyo hizi ndio dalili za adhahiri kuonesha kwamba wafaa kugusa mswahafu bila ya twahara yoyote. Naye rai ya tatu ni rai ya Imam Malik. Imam Malik yeye asemaje? Asema mwanamke anapokuwa katika damu yake, ada yake, vipi atazuiwa asiwe ni mwenye kusoma Qur'ani katika siku zake zile sita? Kwa nini azuiwe? Kwa hivyo Imam Malik asema yafaa kusoma zile siku tano, lakini ile siku ya mwisho ya sita hafai kusoma mpaka ajitwahirishe. Kwa hivyo Imam Malik huyu pia ameruhusu kwamba mwanamke awe mwenye kusoma Qur'an zile siku tano, siku ya sita asisome ila baada ya kujitahirisha. Ndugu Waislamu, hizi ni rai za wanavyuoni wetu, na wewe una haki ya kuangalia rai yoyote ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo na ukafuata rai kama hiyo, sio kumsikiza shekhe ama kumwambia shekhe akuchagulie rai moja katika hizo. La, wewe mwenyewe ndio uchague rai, wewe mwenyewe ndiye decision maker wa kuangalia rai gani ambayo kwamba yani nasibu mimi, na ufuate rai kama hiyo bila wasiwasi wowote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamujui. Na twawauliza ni wanavyuoni ambao kwamba twawategemea hawa, ndio tumewauliza na hizo ndio rai zao. Wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.